Leo tuangazie kasuku. Kasuku ni ndege ambao wanapatikana katika makundi au familia 333 na hujulikana sana kwa ustadi wao wa kuiga milio na vitendo mbalimbali vya binadamu. Leo tuangazie kasuku wa rangi ya upinde wa mvua maarufu kasuku wa Loria, kimombo lorikeets. Kasuku wa Loria au lorikeets hupatikana nchini Australia, hususan katika msitu na pwani. Lorikeets wanafahamika kama ndege wa upinde au rainbow birds kutokana na kuwa wana rangi zote za upinde wa mvua zinazopendeza sana. Rainbow lorikeets ni ndege mwenye urefu wa sentimita 25 hadi sentimita 30 na uzito wa gramu 75 hadi gramu 157. Manyoya ya upande wa kichwa huwa rangi ya samawati au kijani na manjano iliyokolea. Sehemu nyingine za mwili huwa ni kijani, kifuani huwa rangi kijani na machungwa. Ndege hawa huruka kwa makundi na mara nyingi hula matunda ya juisi, utomvu wa mti, punga za maua na nekta ya mimea. Kidona au mdomo na ulimi vimeundwa mahususi kulingana na chakula wanachotumia, kwani ulimi huwa na kama kifagio au brush. Ndege kasuku wa Loria au lorikeet wana uwezo wa kuruka maili 40 kwa siku kutafuta chakula. Ni ndege wanaopenda urafiki na binadamu na mara nyingi hujifunza kuzungumza kama kasuku wengine. Kutokana na ukuruba wao na binadamu, ndege hawa pia hupenda kula kwenye mikono ya binadamu. Ndege hawa huwa na ugonjwa mmoja kwa mwaka, ugonjwa wa kupooza. Wakati wanapopatwa na ugonjwa hushindwa kuondoka, miguu huishiwa nguvu na vilevile mabawa hushindwa kuondoka. Aidha, hupatwa na ugonjwa wa sehemu ya kuweka chakula kwenye koo, ugonjwa ambao unasemekana husababishwa na vimelea ambao hutokana na miti mbalimbali ambayo wanakula. Ndege mume ili kuonyesha mahaba yake kwa mke, basi humkiss au humulisha chakula ndege mke.
Where's mama?
Asante sana kutazama.
Where's mama? Where's mama?
Tafadhali bonyeza like, share na vilevile subscribe. Tukutane tena katika toleo jingine angapozidi kuangazia ndege aina nyingine.
Yum yum. Yeah. Yum yum.